Inacheza kawaida mno, yaani timu inacheza kana kambwa, wachezaji hawalipwi mishahara. Kwa hiyo timu yani imepoa, iko baridi, ipo kawaida. Yaani Simba haitishi. Yale makali ya Simba yako wapi ambao wana Msimbazi wameyazoea? Hatuongei kwa sababu tunajulikana, ila tumepewa nafasi ya kuongea na vipawa, ndio maana tunazungumza. Kwa hiyo kuna namna viongozi wanabidi wakae. Unajua timu muhimili wake wa kwanza ni viongozi. Mizizi ya timu ni viongozi. Ukiwaona wa mashabiki wanasimama na kushutumu uongozi ama kuulalamikia, maana yao ni kwamba wameenda direct. Timu ikiwa nzuri lazima uwe na uongozi mzuri. Leo hii timu imecheza kawaida kawaida sana. Tunapaswa viongozi wetu wawajibike. Yaani leo hii Kay Mziwanda hana jukumu la kumwajibisha Chama, wala Kay Mziwanda sina jukumu la kumwajibisha labda Chemalon. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa hapa ni viongozi wa take action, waonyeshe wachezaji kwamba hii ni nembo ya Simba, tunawalipa mishahara, tunawapa posho, tunawapa na marupurupu. Kazi yenu ni moja tu. Kazi yenu ni moja, kuitetea nembo ya Simba. Leo hii ukisema kiongozi fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru, haujengi. Sawa sawa? Wao ndio wapo kwenye cabinet. Watu tunatamani kuiona ile Simba yetu ambayo ilikuwa AS Vita. Umenielewa? Tuna haja ya kufanya mabadiliko. Wenyewe wanasema rotation ya wachezaji. Mpira ni mchezo wa wazi sana. Kama wao wamekaa kwenye TV ama walikuja uwanjani leo, hata wao wenyewe watakuwa wanajisikia aibu. Hii ndio Simba ambayo watu wameizoea. Mimi sizungumzii matokeo kwa sababu ni kawaida kwenye mpira, ila tunazungumzia performance ya mpira. Umenielewa? Kwamba unaweza ukapoteza ama unaweza ukatoa draw, lakini umeonyesha, yani kuna kitu fulani kwamba yes, kuna kitu umetamani, lakini kwenye mpira ni kawaida.
Kuna kitu ulikuwa unatamani.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo timu yetu hiyo haijaonyesha nini ambacho kinapaswa kufanya. Wana Simba wana haki ya kutoa maoni yao na wana haki ya kusikilizwa na wana haki katika hayo maoni, baadhi ya maoni ambayo wao viongozi wanapaswa wakae chini wachanganue. Sijui umenielewa? Lipi zuri? Yaani hawapaswi kupuuzwa. Mpira ni mchezo wa wazi, yani tunaona kuna vitu haviko sawa kwa timu yetu. Wachezaji wamekuwa wazito. Tunaomba timu, yani wakati yupo yule kocha wa viungo anaitwa yes.
Aliondoka.
Toka aondoke yule jamaa, Simba haijawahi kuwa sawa. Toka aondoke yule. Kuna upande wa fitness ya wachezaji. Timu yetu wachezaji hawana fitness, wachezaji wamechoka mno. Sijui umenielewa?
Unaiona sasa ikirejesha yale makali kwa sababu mechi inayofuata mpo nje ya Tanzania.
Lazima kwanza tukubali tumekosea. Sawa. Sisi Wadigo tunasema usinene ukamara. This is the football. Msimu uliopita ambao tulicheza tulifungwa, nafikiri tulianza ugenini tukafungwa. Yes.
Na mkaja mkafungwa tena.
Tukaja tukafungwa tena na Raja. Lakini mwisho wa siku tulienda hatua ya robo.
Kaanza kuchukua alama tatu mbele.
Kama kweli tunahitaji kuirudisha heshima ya Simba, lazima tukubali kufanya mabadiliko. Kama wachezaji hawako sawa kisaikolojia, basi watafutiwe namna ya kuwa sawa kisaikolojia. Mpira ni kazi yao, yani Simba inawalipa wao mishahara. Kwa nini sisi tuteseke? Sisi leo tumekuja uwanjani, wanampa kazi kubwa sana Ahmed. Vibaya mno bro. Anafanya kazi kubwa sana. Sio, umenielewa? Kwa sababu kazi yake yeye ni msemaji, ni kuwaita watu waje uwanjani. Timu inavyokuwa inasuasua, hata watu ile hali ya kuja uwanjani inakatika. Ukitaka kujua imekatika, angalia mechi ya leo. Umenielewa?
Na kwa matokeo mambo yanazidi kuwa magumu.
Sio utaratibu wa Simba. Umenielewa? Mashabiki wa Simba wako hivyo. Hata wachezaji wame surprise, wamekuja uwanjani vitu viko empty. Hii inaonyesha ni kwa nini mashabiki inafika wakati wanachoka. Kuna sisi wenye mahaba, hata iweje tutakuja tu bro, hata iweje, no matter what, tutakuja tu uwanjani. Lakini kuna wale ambao sasa hivi ndio maskini ya Mungu, yani wamechoka. Wao ndio wanapaswa kuirudisha imani ya Simba Sports. Sio, unanielewa? Kwa hiyo cha msingi tunaomba, ili uwe na timu bora lazima uwe na utawala bora, kwa maana ya viongozi bora. Ili uwe na timu bora lazima uwe na wachezaji bora wenye kujua majukumu yao. Ili uwe na timu bora ni lazima uwe na kocha bora. Tumepata maskini ya Mungu kocha mwenye viwango. Wasije wakaribu CV ya huyu kocha. Lazima kocha atafutiwe watu na lazima tukubali kufanya rotation. Umemaliza?
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Lakini Mangungu nyie ndio mliomchagua.
Kwa sababu toka lini uchaguzi ukawa aina ile? Mimi niko Simba miaka kibao, hatujawahi kufanya uchaguzi mpaka wapiga kura wanabaki nje.
Wale ni mamluki waliolipiwa kadi ili waliolipiwa wanachama wakapige kura kumpitisha mtu fulani. Kwa maslahi gani?
Kwa hiyo
Wewe unalipa watu wakuchague, unapata maslahi gani kwenye Simba? Mimi nasafiri na Simba, mimi naondoka kila mkoa na Simba, silipwi na mtu, natoa hela kwa ajili ya Simba.
unahisi
Wewe unatoa hela watu wakuchague, unapata maslahi gani kwenye Simba? Ina maana kipo kitu kinachokusukuma wewe ufanye hivyo. Sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama, sisi kama wana Simba wenye Simba yetu, tunasema uongozi ujitafakari. Unaweza ukawa kiongozi mzuri, lakini kama una mafanikio hautoshi. Kubali kuachia ngazi, hujatosha, hujaweza. Mwaka wa kwanza hatujaingia makundi klabu bingwa, tumeingia shirikisho tukasuasua kwa timu mbovu kabisa. Mwaka wa pili kwa kusuasua, toka Mangungu ameingia ndio ilitokea mara ya kwanza sisi tunafungwa Benjamin Mkapa mashindano ya kimataifa. Imetokea mara ya kwanza sisi tunafungwa na Yanga goli 5, haijawahi kutokea.
Kwa hiyo Mangungu peke yake ndio aondoke.
Mmemsajili,
Uongozi ujitazame.
lakini
Nasema uongozi ujitafakari. Kama nyinyi mko madarakani na mnajiona bora na timu haifanyi vizuri, mna sababu gani ya kubaki pale? Kwa maslahi ya nani?
ndio wameanza kufanya sasa mchakato, wamemleta kocha mkuu kabisa Benchika.
Kwa maslahi gani? Miaka miwili, miaka miwili michakato gani? Robertinho ameondoka hapa, hata akija Arsene Wenger hapa, hata akija Guardiola hatutoboi. Kwa sababu kipo uongozi. Mpira sio benchi la ufundi peke yake, mpira sio wachezaji peke yake, mpira ni uongozi. Uongozi ndio unajua tunaiendaje mechi. Uongozi ndio unajua mpira wa Afrika uko vipi. Kama uongozi unapuuza mashabiki, uongozi unapuuza wanachama, tutashindaje mechi? Mpaka sasa hivi tulipo hapa kuna mpasuko. Hatuwezi kushinda mechi kwa mpasuko.
Nikwambie kitu, mtaani huko sisi mtaani huko sisi tunatoka taifa, tunarudi mtaani. Unajua sisi kuna sehemu tukifika mtaa Kongo pale tunasimama tunasema hii ni Simba. Tunajitetea na Simba yetu. Leo kesho tunaenda kuongea nini? Tumedraw. Sisi tunategemea tukitoka hapa tunampiga mtu tatu tatu tatu. Tunategemea pointi 9. Tunategemea pointi 9. Yaani hapa sisi tunachomaanisha tunachukua pointi 3 nyumbani. Game tatu zote. Tukifika huko tuna draw baridi tu. Ni ugenini.
Lakini mimi nadhani kwamba
Yeah.
Au kama kuna kiongozi kawakera, umenelewa, wayamalize na viongozi wa juu. Kama kuna mgomo fulani pale, sisi kama mashabiki huwa kweli tunaelewa kuna kufungwa na draw na ushindi, lakini kuna sometime kuna kela fulani. Au kama kuna kiongozi kawakera, umenelewa, wayamalize na viongozi wa juu. Kama kuna mgomo fulani pale, sisi kama mashabiki huwa kweli tunaelewa kuna kufungwa na draw na ushindi, lakini kuna sometime kuna kela fulani.